Kwanza niseme CCM haijawahi kuhofia kuondoka madarakani kwa sababu ya katiba. Haijawahi kuhofia. CCM ingehofia kuondoka madarakani ingekuwa shughuli za kupeleka maendeleo kwa wananchi hatuzifanyi kama ambavyo tumekubaliana: maji safi na salama, ujenzi wa vituo vya afya, huduma za umeme, na huduma nyingine mtambuka za kibinadamu ambazo tuliahidi kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini sio hofu nyingine yoyote ya kwamba labda kuja kwa katiba mpya ama mchakato wa katiba mpya tunaweza tukawa tuna hofu kwamba labda tukiwa na katiba mpya CCM tunaweza tukaondoka madarakani. Sisi tunaamini jambo hilo haliwezi kutokea, sababu kazi tunaifanya vizuri sana kwa Watanzania, na kama tunaifanya vizuri sana kwa Watanzania, imani ya Watanzania bado ni kubwa. Lakini kwa nini tujipe hofu? Hatuna sababu ya kujipa hofu. Leo hii ukifanya tathmini, chama pekee ambacho kimebeba matumaini ya Watanzania ni CCM. Sasa si hofu yetu ni kitu gani? Lakini tujiulize sasa, hoja hii ya katiba ama katiba mpya ni hoja mpya kwa Chama cha Mapinduzi? Sio hoja mpya. Ukifuatilia trend ya historia ya chama hiki na nchi hii, sio jambo jipya kwa Chama cha Mapinduzi. CCM haijawahi kukataa jambo ambalo linabeba maslahi ama jambo ambalo linabeba hatima ya chama hiki. Tujiulize, katiba tulionayo ilipatikanaje na ilipatikana kwenye misingi ipi? Na hiki kinachozungumzwa leo historia yake itakuwa, sababu huwezi kutafuta nchi yoyote ambayo inataka aidha kuandika katiba ama inataka kufanya marekebisho ya katiba inabebwa na historia ya hiyo katiba ambayo ilitangulia. Mfano, ukichukulia Marekani, walikaa watu 58 tu wakati wanaandika katiba yao. Tena walijifungia melini huko, wakaenda wakaandika katiba huko, baadaye wakarudi wakaenda kwenye implementation huko, wakaona kwamba bado kuna mapungufu, kwa sababu waliandika katiba majimbo hawakapeana majukumu, nani yuko juu ambaye atasimamia maamuzi, hakuna mtu wa kusimamia maamuzi. Wakarudi tena wakaenda wakakaa, wakarudi tena wakaja na United States of America. Halikadhalika Kenya ambao tumekuwa tukiwasifia ndio wana katiba nzuri na kwa nyakati tofauti wamefanya marekebisho. Wakati wana copy na kupesti katiba ya Marekani, Kenya walikuwa na shida kubwa sana ya ukabila na kila kabila likitaka kuwa na nguvu ya fedha. Lakini yaliyotokea na walipofikia wote sisi tumekuwa mashuhuda. Sasa tujiulize, historia ya Tanzania ni ipi katika kuipata hii katiba mpya ama kufanya marekebisho ya katiba? Baada ya uhuru nadhani nchi hii hatukuwa tumeandika katiba. Baada ya mapinduzi hatukuwa tumeandika katiba, lakini majaribio kadhaa yalipita. 65 kulitaka kutokea mapinduzi, Zanzibar kule kutoka 64 kwa nyakati tofauti, zaidi ya majaribio manne ya kutaka kufanyika kwa mapinduzi yalitokea. Sasa mpaka tunakuja kuungana mwaka 1964, nchi hii haikuwa na katiba kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wala upande wa Zanzibar. Kwa hiyo hoja ya kupatikana kwa katiba ya nchi, na wakati huo tulikuwa tuna vyama viwili, tuna TANU kwa upande wa Tanzania bara, tuna ASP kwa upande wa Zanzibar. Kwa hiyo hoja ya kupatikana kwa katiba ya vyama hivi ilianzishwa na vuguvugu la viongozi wakati huo wa vyama hivi viwili, na hatimaye mwaka 72 Sheikh Abeid Amani Karume alifariki. Baada ya kufariki, vuguvugu likaongezeka kwamba jamani, sasa tunahitaji kujiimarisha kiulinzi na kiusalama ndani ya taifa letu. Mwaka 77 ikaundwa kamati ya watu 20 ambapo Sheikh Thabit Kombo akawa katibu wa kamati ile, akiao akina Warioba akina Msekwa wote wakawekwa huko ndani, wakaenda wakaandika katiba ya Chama cha Mapinduzi. Lakini mwaka 77 hiyo hiyo kukaibuka tena hoja kwamba jamani, katiba tuliyokuwa nayo ni ya Muingereza, structure ya uongozi ambayo tunaitumia ni structure ya Muingereza, sasa tunahitaji kuwa na katiba ya nchi. Mwalimu Nyerere akasema sasa nyinyi mlifanya kazi nzuri sana kwenye kupata katiba ya Chama cha Mapinduzi, nendeni mtuletee sasa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukapata katiba mwaka 77, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na toka mwaka 77 mpaka leo tunazungumza, mara 14 katiba hiyo imefanyiwa mabadiliko, na CCM iliridhia mabadiliko hayo, kwa sababu kwa nyakati zote hizo CCM ndiyo chama ambacho kimekuwa kikiongoza serikali hizi zote mbili. Kwa hiyo iliridhia mabadiliko hayo ya katiba kwa nyakati hizo tofauti. Lakini mwaka 2011 CCM iliridhia tena mchakato mkubwa wa wa kutafuta maoni ya Watanzania kupitia tume ya Jaji Warioba, ambayo ilifanya kazi ya kukusanya maoni karibia nchi nzima hii ya namna gani ambavyo tunaweza tukafanya marekebisho ama tukaandika katiba mpya. Na walifanya kazi nzuri sana, wakamaliza kazi yao kwa mujibu wa sheria, likaja tukaletewa kwenye bunge la katiba. Bahati nzuri sisi wengine na bwana Kube, wewe ukuwa mjumbe, Samia mwenzako alikuwa mjumbe wa bunge la katiba. Kwa tukaletewa bungeni pale na sisi tukaenda, na bahati nzuri wengine tulikuwa wabunge machachari kweli kweli yani pale. Kwa hiyo na sisi tukafanya kwa upande wetu, ikapatikana katiba iliyopendekezwa. Sasa tunachosema CCM na ambacho tumeishauri serikali, maana sisi tumeishauri serikali kwamba nadhani ni wakati muafaka. Na wakati tunaishauri hiyo, mkumbuke kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alipoingia tu madarakani alizungumza kwa nia njema kabisa, jamani tupeni muda, tupeni muda. Na kweli apewe muda. Leo tusingempa muda, nani angekuwa na uthubutu wa kusema kwamba mama anaupiga mwingi? Tumempa muda, ameifungua nchi, tumempa muda, amekwenda amefanya mabadiliko makubwa ya kiuchumi, ya kijamii ndani ya muda mfupi sana. Sasa tusingempa muda, hiyo nafasi ingepatikana wapi? Nadhani hapa tulipofika tukasema sasa kama chama tunaishauri serikali sasa, jamani, hebu angalieni namna nzuri ya kufufua mchakato huu wa katiba. Sasa sisi tumetoa rai kwa serikali, serikali wao ndio watatuambia njia ipi bora ambayo inaweza tukaitumia tukafikia huko kwenye kupata hiyo katiba mpya. Kwa hiyo kwa CCM si maajabu wala sio kioja kusema kwamba CCM muda umefika kuangalia mchakato huu wa katiba namna ipi nzuri. Lakini kikubwa ambacho pamoja na hiyo na ushauri na rai ambayo tumeitoa, pia tumekuwa tukitoa tahadhari. Swala hili la kupata katiba sio jambo la dharura, linahitaji wananchi washirikishwe, linahitaji wananchi waelimishwe, kwa sababu mwisho wa siku mchakato huu sio wa wanasiasa, mchakato huu ni wa wananchi. Tumewaandaaje? Maamuzi wanaokwenda kuyafanya ni makubwa ambayo yanabeba maslahi ya kizazi hiki cha leo na kizazi kinachokuja. Sasa lazima tutengeneze mazingira ambayo Watanzania wenyewe ndio ambao watabeba mchakato huu. Sio mchakato huu ubebwe na wanasiasa, hapana. Wanasiasa ni wadau tu, lakini wenye mchakato na ambao kwa muda wote tunafikiria kwamba wanaweza wakaangalia mahitajio ya leo na mahitajio ya vizazi vijavyo ni Watanzania wenyewe. Kwa hiyo Bwana Martin, mimi niendelee kusisitiza kwamba sisi kwenye hili wala hatuna mjadala, kwa sababu sio bahati mbaya wala sio kwamba ndio tumeanza leo, wala watu wasipate hofu. Kwa nini CCM imekubali leo? CCM haikukubali leo. Yote yaliyofanyika yamekuwa na baraka za Chama cha Mapinduzi, na ndio maana leo tumefika tulipofika.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.